Kwa mamako. Umenielewa? Nenda kwa mamako.
Ni video ambayo imesambaa muda mfupi tu baada ya baadhi ya ndugu ama watu wa karibu wa kwake Queen kusambaza video. Kwa hiyo wakiwa makaburini wanamtetea Queen na kile ambacho kinaendelea kati yake na Dr. Mwaka. Lakini pia upande wa pili mambo yameanza kuharibika kwa sababu hiyo ni video ikimwonyesha mke aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka akimfokea mtoto wa Mwaka na mke mwingine na kumwambia aende kwa mamake na vitu kama hizo. Inadaiwa imekatwa, video ni ndefu lakini ina vitu vingi ndani yake, huku vitu vingi vikiendelea kusikika. Lakini pia Mwaka ameendelea kutema cheche akiendelea kuanika mapungufu ya wanawake na kudai ndivyo walivyo na tunachotakiwa ni kuwavumilia kama walivyo. Msikie mwenyewe.
Najua kuna wale wanawake viherehere wale watajaribu kupingana na ukweli wa hii video, lakini jibu lepesi tu. Kabla hujapingana na hii video, jiangalie, umepaka lipstick? Kama umepaka na wewe utosheke, kwa sababu rangi ya midomo uliyopewa na Mwenyezi Mungu ni mizuri sana. Umepaka wanja? Kama umepaka wanja, hii video hutakiwi kuipinga, kwa sababu nyuso za Mwenyezi Mungu zinatosha. Unaongeza wanja wa kazi gani? Unapaka makeup? Kama unapaka makeup, maana yake utosheki na rangi aliyopewa Mwenyezi Mungu, unaongeza ya kwako. Kwa hiyo hakuna mwanamke anayetosheka duniani, hajawahi kuumbwa, hayupo. Kama hawakutosheka wake za Mtume, huwezi kutosheka wewe. Kwa hiyo wewe mwanamke, kama zinakuingia hizi, vumilia tu. Ukweli una asili ya kuchoma hivi. Kama inakuchoma, vumilia tu kwamba yeye ndivyo mlivyo mama, hamtosheki. Hata mkifanyiwa nini huwa hamtosheki, hakuna kinachotosha kwenu. Kila kitu mnataka zaidi, ndio asili yenu, ndio maumbile yenu, na wala sio matusi na wala si ubaya, ndivyo mlivyo. Na sisi wanaume inabidi tuwapokee nyie kama mlivyo, kama vile vile ambavyo na nyie mnatupokea sisi kama tulivyo, kwamba na sisi hatutosheki. Na ni kweli, hata huyo mumeo ulionaye hatosheki, kwa sababu hata baba yako hakuwahi kutosheka, hata baba yangu mimi hakuwahi kutosheka. Hakuna mwanamume aliyewahi kutosheka na mwanamume mke mmoja. Hayo ni maumbile walioumbwa nayo wanaume. Tunajikaza, tunajistiri kwa sababu dini, heshima, nimeoa, niache hizo mambo, ni fedheha, aibu. Lakini ndani kabisa ya nafsi kuna kitu kinasema hawatoshi, ongeza mwingine, huyu hatoshi, ongeza mwingine. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Na nyie wanawake ni hivyo hivyo, msichukie, ndio ukweli wenu, mko hivyo. Jipime hapo ulipo, jitazame tu hapo ulipo. Umeumbwa na urefu mzuri, lakini unavaa kiatu cha mchuchumio. Yani lazima uongeze kitu. Mwanamke asili yako, kila kitu lazima kiongezeke. Umepewa urefu wa futi 5, unavaa kiatu kirefu ili uongezeke urefu kidogo. Ni asili yenu, wala hamna shida, ni asili yenu. Lazima mnatamani kuongeza ongeza, lazima muongeze. Ni asili yenu, ni si mbaya. Na hii ni funzo kwa wanaume tu kwamba ukiona mwanamke hatosheki, usilalamike, ndiyo asili yake na ndiyo maumbile yake. Kama angekuwa anatosheka, usingemkuta amepaka lipstick. Kama unataka mwanamke ambaye anatosheka, tafuta yule ambaye hajapaka lipstick, hajapaka wanja, hana makeup, hajavaa hereni, hajavaa kiatu cha mchuchumio, yuko natural kama vile msabato. Maisha ya wasabato ndo maisha ya mwanamke aliyetosheka, walitakiwa waishe vile. Lakini jiulize wako wangapi? Kwa sababu hata wasabato wenyewe bado na wao pia wanaongeza. Hawatii dawa nywele, lakini anatia piko zizidi kuwa nyeusi nyeusi, lazima aongeze. Hiyo ni asili ya mwanamke, kuongeza ongeza vitu huwa havitoshi. Usijidanganye kwamba utafanya kitu kumtosheleza mwanamke. Mwanamke hajawahi kutosheka na ni asili yake, wala usimchukie kwa hilo. We mvumilie tu, mpende hivyo hivyo alivyo. Everything you do, do it with love. Usijaribu kufanya makubwa. Wapo waliofanya makubwa, wapo walionunua magari ya kifahari, wapo walionunua majumba, tena sio Tanzania wala nchi, waliopeleka watu Ulaya, na bado wale walitoa kasoro zingine ndogo tu huko huko Ulaya, walitoa na kasoro huko huko Ulaya. Wapo waliokuwa wakiingia kwenye shughuli, mwanaume anajipinda kiuno, anapiga mzigo wa kweli kweli, mpaka utasema ametumia gari kijamii ya Dr. Mwaka, lakini bado yule mwanamke atatoa kasoro nyingine. Ndivyo walivyo, ni asili yao. Usiwachukie, usimchukie mwanamke kwa sababu hatosheki. Ndivyo alivyoumbwa.
Na kama wangekuwa wanatosheka, sisi tusingeenda mbio tukaifanya dunia ikawa hivi. Kuto kutosheka kwao ndo kunatupeleka sisi mbio, na kwenda kwetu mbio ndio maendeleo ya dunia yanapatikana. Kwa hiyo ukiona mwanamke atosheki, mpende tu, anakuongeza chumvi na chachu ya kuzidi kutafuta huko nje ili upate zaidi, ufanye zaidi, na ukifanya zaidi hatosheki tena. Kwa hiyo anakufanya uendelee kutafuta na kupambana ili dunia iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo wapende hivyo walivyo, ambavyo hawatosheki ndivyo walivyo. Hawajawahi kutosheka, hawatotosheka. Na hii ni kwa wanawake wote wote, haijali mwanamke ni rais, haijali mwanamke ni waziri, haijali mwanamke ni bilionea, haijali mwanamke ni mama ntilie, haijali mwanamke ni mwanamuziki, as long as ni mwanamke, mtazame usoni. Kama kapaka wanja, kapaka lipstick, kaweka nyusi, kaweka kavaa kiatu kirefu cha mchuchumio, ndo wale wale wanawake. Kuna kitu mahala fulani hajatosheka, anatamani kuongeza kidogo. Ni asili yake, ni haki yake, ndivyo alivyoumbwa. Mpende hivyo hivyo alivyo. Najua kuna wale wanawake viherehere wale, na hili niliweke tu vizuri. Kaa na wanawake 100 usikie mazungumzo yao. Kila mmoja anacho cha kulalamikia kwenye mahusiano yake. Kila mwanamke anacho fulani ambacho analalamikia, ananung'unikia. Na ukiuliza mwanamke gani yuko happy kwenye relationship yake, utakuta katika 100 labda utapata wawili. Na hao wawili si kwamba eti wanaume zao hawana mapungufu, no, wanayo, ila wao wameamua kuelewa kwamba hawa ni waume zetu, wana mapungufu haya na sisi tuna ya kwetu, tumeamua kuyapokea. Kwa hiyo mwanamke, naomba nikwambie hivi, usijidanganye kwamba utapata mwanamume ambaye atakupatia vitu vyote, kwa sababu hata wewe haumpatii vitu vyote. Ukipata mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, anaweza kutimiza majukumu japo kidogo, hebu ridhika kwamba huyo ndio msalaba wako na hayo mengine ni mapungufu yake. Ukimpata mwenye pesa, obvious atakuwa hana muda, kwa sababu hizo pesa anazipataje akiwa na muda? Na ukimpata mwenye muda, obvious atakuwa hana pesa. Huwezi kuwa na pesa ukawa na muda wa kushinda nyumbani kutwa nzima unaangaliana na mkeo. Shida wanawake mnataka vyote. Unataka awe na pesa na awe na muda. Utampata wapi huyu mtu? Huyu utampata retired person ambaye tayari ni mzee. Halafu utalalamika eti mbona ni kweli ananipa hela, ananipenda lakini mzee. Sasa wewe unatakaje? Kwa kifupi mwanamke, hapo ulipo, najua ni maumbile yako kutokutosheka kabisa, na sina ugomvi na hilo, kwa sababu ndio maumbile yako. Kwa sababu hata sisi wanaume hatutosheki, na hatutosheki na nini? Hatutosheki na wanawake. Tunajizuia tu, lakini hatutosheki. Na nyie wanawake hamtosheki na vitu, ndio asili yenu. Lakini basi hebu jitazame, mwanaume uliyempata mazuri ni kiasi gani na mapungufu ni kiasi gani? Pima uzito. Ukiona mazuri ni mengi, hayo mapungufu yavumilie, kwa sababu hata wewe inawezekana kuna mapungufu anakuvumilia. Wakati unasema yeye hakutoshelezi, wewe unamtosheleza. Kwa sababu isije kuwa na wewe maumbile yako huko ndani ni mabovu, ila anavumilia tu maskini. Yuko na wewe anakuvumilia, lakini hasemi. Ukute mwenyewe hujitumi, hujishughulishi, lakini anakuvumilia. Kwa hiyo hapa niweke mstari katikati. Wanaume, tambueni kwamba wanawake hawatosheki. Ndivyo walivyoumbwa, ndio maumbile yao. Kama hawakutosheka na nyusi walizopewa na Mwenyezi Mungu, wewe hauna cha kumpa kitakachomtosheleza. Kama hawakutosheka na nywele walizopewa na Mwenyezi Mungu, wewe huna cha kuwapa watosheke. Kama hawatosheki na kucha walizopewa na Mwenyezi Mungu mpaka waongezeza kwao ndefu kama kambale, hauna cha kufanya kuwatosheleza. Fanya kwa uwezo wako, fanya kwa mapenzi, inatosha. Na mwanamke, ukipata mwanaume ambaye angalau anakupenda, anakujali, ana uwezo japo kidogo, hebu vumilia. Wewe ukitaka awe na pesa yeye, awe na nguvu za kiume za kutosha yeye, awe na muda wa kukaa kukubembeleza muda wote yeye, awe na muda wa kwenda kutembelea ndugu zako, utampata wapi huyo? Utampata wapi? Ndio maana mnaishia kutangatanga, huyu mwanaume hanifai, hanifai. Unafika mwisho wa siku sasa unaanza kujuta, natamani kuolewa mimi, natamani nipate mwanaume. Wote uliokuwa nao huko nyuma ulicheza. Ulikuwa na watu wa kasoro za kila namna, ukadhani utampata mwanaume ambaye yeye amekamilika. Hakuna mwanamume mkamilifu duniani. Utakayempata, hebu ridhika na mazuri yake, halafu hayo mabaya vumilia, ndo mapungufu yake. Na yeye hali kadhalika akikupata wewe atadumu na mazuri yako na mapungufu yako atayavumilia. Huo ndio ubinadamu. Ukitaka tamaa ya upate kila kitu, ndo wale wanawake leo mnakuwa malaya. Unasema nakuwa na mwanaume wa kunipa hela, na huyu mwanaume wa kunibembeleza, na huyu wa kunilipia kodi, na hujijui kwamba hawa wanaokulipia kodi Na wanaokupa pesa na wanaokutosheleza wanawaambia rafiki zao, na rafiki zao wanawaambia wapenzi wao, na wapenzi wao wanawaambia rafiki zao, na rafiki zao wanawaambia wapenzi wao. Hiyo cheni inaendelea kwenda. Unatembea ukidhani uko safi, kumbe uko uchi. Kila mtu anakujua ukoje. Inafika mahala sasa umri umekwenda, unatamani stara na kustirika, mambo yalishaharibika. Kumbe ulicheza huko nyuma ukitafuta mwanaume mkamilifu, utampata wapi? Au mwanamume wewe umepambana unatafuta mwanamke mwenye kutosheka, utampata wapi? Yule mwanamke nimemwacha bana, kila nikifanya hariziki, kila nikimpa hiki hatosheki. Hakuna mwanamke anayetosheka. Angekuwepo kwanza angetosheka na nywele alizopewa na Mwenyezi Mungu, angetosheka na kucha alizopewa na Mwenyezi Mungu, angetosheka na nyusi alizopewa na Mwenyezi Mungu, lakini hajatosheka. Amepewa midomo mizuri, anapaka na rangi juu, bado hajatosheka. Anapewa nyusi, anachonga, anakuangua, anachora za kwake. Amepewa kope, anasema no, anatengeneza za plastiki, anabandika. Ulishaona mwanaume anabandika kope? Mwanaume anabandika kucha. Hao ndo wanawake, na hiyo ndo asili yao. Usiwalaumu wala usiwachukie. Ndivyo walivyo, ndivyo walivyoumbwa, wapende hivyo hivyo. Just do what you can do, but do it with love. This is JJ Mwaka.